Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, ofisi ya Kanda ya Kaskazini, ambayo tunapatikana jengo la Ngorongoro, ghorofa ya 6. Ujumbe wa kwanza ni kuzingatia sheria na taratibu. Kwa wenye kumbi za starehe, viongozi wetu wa dini kwa maana ya makanisa mbalimbali na viwanda vile vile ambavyo kuna taratibu. Kila sekta imewekewa kiwango cha kelele mchana na kiwango cha kelele usiku. Kwa hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kuzingatia hivyo vipimo na hizo taratibu ili kuepuka kero na usumbufu kwa watu ambao wanasikia hizo sauti. Kwa hivyo wito wa baraza ni wahusika kuzingatia taratibu na sheria za kudhibiti hizo kelele, kutomkera jirani, kutomkera wale waliopakana nao. Kuna viwango vimewekwa. Kwa hivyo viwanda wana viwango vyao mchana na usiku. Taasisi za dini zina viwango vyao mchana na usiku. Inategemea yuko sehemu gani. Kama ni eneo la makazi na biashara na watu wanaishi humo humo, kuna viwango ambayo hiyo ni 55 kwa 45. Kama uko kwenye eneo lenye hospitali na shule, ina viwango vyake. Mchana ni 45, usiku ni 35. Kama ni viwanda ana 85 kwa nani? Kwa 75 mchana. Kwa 65 samahani mchana na ni usiku. Na tunaposema mchana tunaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Hiyo ni mchana. Saa 4 usiku mpaka saa 12 asubuhi ni usiku.
Kwa hiyo usiku mara nyingi huwa kuna kupungua kwa zile sauti ili kuzuia kelele zisiwa.
Ndio, kwa sababu usiku kwanza watu wamepumzika. Hizi sauti za mchana unazosikia gari imepita kama ni eneo la barabarani au pikipiki au watu wamezungumza, usiku haitakuwepo. Kwa hiyo utulivu wa usiku ule inasababisha sauti kwenda umbali mrefu. Kwa kama sauti ikiwa kubwa, maana yake itasumbua watu kuliko inapokuwa mchana. Kwanza mchana watu wako kwenye shughuli mbalimbali, lakini usiku watu wanakuwa wamepumzika. Wanakuwa wamepumzika. Kwa hivyo ndio maana ikawekwa hivi viwango. Kwa hivyo viwango vimepimwa kwa maana ya madhara yake, ikaonekana kwa kiwango hiki mchana kwa eneo fulani sawa. Kiwango hiki. Kwa hiyo zimepimwa kisayansi, haijaletwa tu kwa kuwaza. Hapana.